Ni katika ibada ya siku ya leo tutaanza na mwito wa kuabudu unaotoka katika kitabu cha Zaburi 119. Neno linasema hivi: neno lako ni taa ya kuniongoza na mwanga katika njia yangu.
Aya. Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Oh, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Oh, Yawe anaokoa, Yawe anadumisha, Yawe anainua, Mungu asiyeshindwa.
Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshindwa.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Oh, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Oh, nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme ni Bwana we.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono dada useme anaweza.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako umwabudu Bwana we.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme ni Yahweh.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Asante Yesu. Kwa kweli tunaomba ya kwamba Bwana ukatushika na mkono wako wa kuume, ukaenda pamoja nasi Mfalme, ukatuongoza katika safari hii Mfalme, kwa sababu hatuwezi bila wewe Mfalme. Tunakuheshimu na tunakuinua. Haleluya. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono Bwana, nishike mkono.
no, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
nishike, no, twende na wewe Bwana, twende na wewe,
Twende na wewe, twende na wewe Bwana, twende na wewe.
twende nawe, wewe uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze,
Uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze.
utuongoze Bwana, kwa sababu hakuna Mungu kama wewe Jehova. Tunakupa sifa na utukufu Jehova. Rima katarababoze kerena na yantere baboza ya trika yantarababoze. Thank you Jesus, ni asante Yesu kwa sababu hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu aishiye milele Jehova, tunakupa sifa na utukufu, ni kwa sababu zote ni zako Jehova. Rererere antarababoze kerena na yandarababoshe. Thank you Jesus. Hallelujah. Uniongoze ni mapambano Bwana, ni
Ni mapambano, ni
mapambano,
Bila wewe siwezi Bwana.
Hilo ndilo kili letu Mfalme, ya kwamba hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila kuongozwa na wewe, hatuwezi bila kushikwa mkono na wewe Bwana. Tunaomba utuongoze, tunaomba utulinde, tunaomba utuhifadhi Mfalme wa ajabu, hata wakati huu Mfalme ambapo tuko na mambo magumu katika nchi ya Kenya na dunia kote. Bwana wa mbinguni, tunaomba kushikwa mkono na wewe na kuongozwa na wewe Mfalme. Asubuhi ya leo tunajiachilia kwako tukiomba baraka zako na hata nguvu zako juu ya maisha yetu. Hakuna mwingine ila tu ni wewe Bwana. Tunaungama dhambi zetu mbele zako tukiomba kutakaswa na wewe na kuoshwa na damu ya mwanao Yesu Kristo, ili Bwana tukakubalika mbele zako. Na tunaomba hayo yote tukijua kwamba umeyasikia, na ni katika jina kuu la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Neno la leo tutalisoma katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 97 mpaka 105. Basi tuambatane kama ifuatavyo. Naipenda sana sheria yako na itafakari mchana kutwa. Amri yako iko nami daima, yanipa hekima kuliko maadui zangu. Ninaelewa kuliko walimu wangu wote, kwa kuwa nayatafakari maamuzi yako. Nawapita wazee kwa busara yangu, kwa sababu nazishika kanuni zako. Najizuia nisifuate njia mbaya, nipate kulizingatia neno lako. Sikukiuka maagizo yako, maana wewe mwenyewe ulinifundisha. Maneno yako ni matamu sana kwangu, naam, ni matamu kuliko asali. Kwa kanuni zako napata hekima, kwa hiyo nachukia kila mwenendo mbaya. Na hilo ndilo neno la leo. Bwana azidi kuwabariki. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Paul Marigi Nyambura na nimeokoka. Yesu amekuwa kiongozi wangu, mfariji wangu na amenitendea wema. Sasa na imekuwa miezi 3 toka ile siku tulipatana pamoja. Lakini tunashukuru Bwana kwa kuwa amekuwa pamoja nasi, ametuongoza, amekuwa mlinzi wetu. Na kwa hivyo tu ni kuendelea kumtegemea yeye na kuweka imani yetu kwake. Tumesomewa neno letu kutoka Zaburi 119 kutoka mstari wa 97 hadi 105. Na tunaangalia kwamba ama tunazungumzia kuhusu neno la Mungu. Na leo tunasema neno la Mungu mwongozo wangu. Huu mwezi kama Bahati tumekuwa tukiangazia mandhari ya kutafuta njia za kale. Na njia moja kutafuta njia za kale ni kuwa na neno la Mungu kama mwongozo wetu. Na kwa hivyo kwa muda ambao tutakuwa nao tutaangalia ama tutasoma kuhusu neno la Mungu, na nitakuomba uwe na Biblia yako karibu kwa sababu nitaenda mstari kwa mstari, na ningeomba tuombe ili tuendelee pamoja. Mfalme wa falme, ni asanti kwa wakati mwingine ambao ulijua tutakuwa hapa na tutaendelea kuhubiri neno lako kupitia njia hii, na kuomba wacha neno hili kwa wale wote ambao wataweza kulisikia likaweze kuwapa nguvu, kuwafunza mengi kuhusu wewe na pia kuwafunza kuhusu neno lako. Mfalme wa falme, tunakuomba ukaweze kuzidi pia kutubariki kupitia neno hili. Fungua macho yetu ya kiroho na masikio yetu ya kiroho ili ukaweze kukuona vizuri na kukusikia vyema. Na haya tumeomba tukiamini katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Neno la Mungu kama mwongozo wetu. Kitabu cha Zaburi 119 lina message ambayo inaonekana, na kile ambacho kinatoka vizuri ni kuhusu neno la Mungu. Inatoka ni kama anachanganya watu kusoma neno la Mungu, lakini kinachotoka vizuri ni neno la Mungu ama mandhari. Na tutaangalia mambo matatu hapa. Tutaangalia ni njia zipi ambazo Mungu hutunenea kupitia. Tutaangazia kuhusu vile ambavyo tunafaa kufanya na neno la Mungu, na jambo la tatu litakuwa tutaangalia vile ambavyo Mungu hutufanyia sisi kupitia neno lake. La kwanza ni kuangalia jinsi ama njia ambazo Mungu hutuzungumzia kupitia neno lake. Na la kwanza, kama tunavyosoma mstari wa 97, anatuzungumzia kupitia sheria zake. Anasema, naipenda sana sheria yako na itafakari mchana kutwa. Lingine anatuzungumzia kupitia amri zake, tunaona anaziita amri. 98, amri yako iko nami daima, yanipa hekima kuliko maadui zangu. Tunaona pia neno la Mungu likija kwa njia ya maamuzi. 99, ninaelewa kuliko walimu wangu wote, kwa kuwa nayatafakari maamuzi yako. Katika mstari wa 100 tunaona neno la Mungu likija kama kanuni. Na wapita wazee kwa busara yangu, kwa sababu nazishika kanuni zako. Tunaona tena neno lake ama njia ambayo anakuja kwetu kwa kupitia neno lake. 100 na mstari wa kwanza nasema, najizuia nisifuate njia mbaya, nipate kuzingatia neno lako. Kwa hivyo anatuzungumzia kupitia neno lake. Na pia tunaona anatuzungumzia kupitia maagizo yake. Sikukiuka maagizo yako, maana wewe mwenyewe ulinifundisha. Mahala pengine tunaona 103 yanaitwa maneno yake. Maneno yako ni matamu sana kwangu, naam ni matamu kuliko asali. 104 tunaona kanuni ikirudiwa, kwa kanuni zako napata hekima. Kwa hiyo nachukia kila mwenendo mbaya. Na 105 tunaona neno lako likirudiwa. Neno lako ni taa ya kuniongoza na mwanga katika njia yangu. Kwa hivyo hiyo ni tumeona la kwanza, Mungu tuzungumzia kwa njia tofauti tofauti, kwa sheria, amri, maamuzi, kanuni, maagizo, maneno na neno. Maneno mengi na pia kwa neno likiwa kama moja. Na jambo la pili ambalo tutaangalia na kujiuliza, Mungu anazungumza kwa njia tofauti ili tuweze kumuelewa vizuri, ili tusije tukasema neno lake ni gumu kwetu, hatuwezi kulishika, hatuwezi kulielewa. Na kwa hivyo tumeona anazungumza kwa njia nyingi ili kuhakikisha kila mmoja wetu ameshika neno lake. Swali ni je, tunahitaji kufanya nini na neno la Mungu? Lili neno ambalo analizungumza kwa njia ambayo pia mtoto mchanga ataweza kushika. Ni nini ambacho ni lazima tufanye na neno lake? Na la kwanza tunaona Ni kuipenda neno lake. 97 tunasoma kwamba naipenda sana sheria yako. Kwa hivyo ni lazima tupende neno la Mungu. Tuwe na joto ndani yetu ya kutafuta hili neno. Kama vile ambavyo Wakenya sasa wako na kale kajoto, wataki, kuna yale masaa ikifika, kuna kipindi fulani hawataki kupitwa nacho. Najua mnajua hicho kipindi kinachoitwa Maria. Nyinyi wote ikifika huo wakati mko hapo, hakuna kelele. Na utapata wengi wanaangalia hicho kipindi hata kuliko vile ambavyo wanaangalia habari. But la kusikitisha, Bwana asifiwe Kiswahili, la kusikitisha ni kwamba tunaangalia mambo ya dunia zaidi kuliko vile ambavyo, ama tunapenda ya dunia zaidi kuliko ama tunapenda neno la Mungu. Na ni kweli utapata kuna wale ambao atakupatia hiyo hadithi ya Maria, hadithi ya kule, hicho kipindi kingine ni Ringo, na hicho kingine ni Hula Baloo. Utasikia akikupatia na vile na ni vizuri mjue mimi sina television kwangu, nilikuwa natafuta tu research kile ambacho Wakenya wanafuata sana, na nikaona kwamba wanafuata hivi vipindi zaidi ya vile ambavyo wanafuata neno la Mungu, wanavipenda zaidi ya vile ambavyo wanapenda neno la Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa jambo ambalo tunahitaji kufanya na neno la Mungu ni kulipenda zaidi. Jambo la pili tunaambiwa ni kusoma neno la Mungu na kulisoma kwa undani. Na ukisoma kutoka kitabu cha ukitoka kutoka mstari ama mstari wa kwanza ama ni mlango wa kwanza wa kitabu cha Zaburi hadi wa mwisho, kile ambacho waandishi tofauti wa hichi kitabu wameonyesha kwamba ni ile hali ya kusoma neno la Mungu. Hata hapa kutoka 97 hadi 105 tunaona kwamba kuna hiyo hali ya kusoma. Imeonyesha huyu mwandishi amesoma, amependa hili neno, akalisoma na akalisoma kwa undani. Kuna mahala ambapo pengine tunaona Paul ama Paulo alipokuwa kule jela, kabla Timothy aende kumtembelea alimwambia, na ukija tafadhali nijie na neno la Mungu. Na alikuwa anaitisha hili neno ili akae kuendelea kuzidi kulisoma kwa undani. Kumbuka kwamba Paulo bado ni kuandika anaandika neno ambalo tunalisoma leo, lakini bado anazidi kuuliza, anazidi kumwambia Timotheo, nijie na maandishi ya Mungu. Na hapa tunaambiwa kwa hivyo tunahitaji kusoma neno la Mungu tukiwa kwa hali zote zile, kwa hali ngumu, hali ya furaha, hali ya wingi na hali ya upungufu. Tunafaa kusoma neno la Mungu ukiwa kivyako na ukiwa ama mkiwa kama familia. Tunahitaji kusoma neno la Mungu kila wakati ambapo tunapatana kama kundi. Jambo lingine tunaona ambalo tunafaa kufanya kupitia neno la Mungu tunaliona kutoka mstari wa 97 ni kwamba tunahitaji kutafakari, kufikiria kwa undani. Kuna huyu mtangazaji ambaye amezoea kuleta tafakari ya babu Swale Mdoe. Kuna hilo tafakari ni kukwambia fikiria kwa undani. Anakupa hadithi kisha anakwambia usiangalie tu hii hadithi, mbali kuna mafunzo ndani ya hii hadithi. Na kwa vile ambavyo utaweza kupata haya mafunzo ni kwa kutafakari, kufikiria haya maneno kwa undani. Na kwa hivyo tunaambiwa ni vizuri tutafakari neno la Mungu kwa undani. Na ni ukweli, hakuna vile ambavyo unaweza kutafakari kile ambacho hausomi. Ni lazima usome kwa undani, Usome na usome kwa ndani ili uweze kutafakari. 99 pia tunaona akisema hivyo, na ninaelewa kuliko walimu wangu wote, kwa kuwa nayatafakari maamuzi yako. Hakuna vile ambavyo unaweza elewa jambo kuliko mwalimu wako kama hauifikirii, hauiangalii kwa undani, hautafakari mafunzo. Na jambo lingine tunaona ni kuweka neno la Mungu ndani yetu. Kwa Kiingereza tunasema memorizing, kuweka neno la Mungu kwa akili zetu. Daudi katika mstari wa 11 wa hii Zaburi 119 anasema, nimeweka neno lako, nimelificha ndani yangu ili nisiweze kukukosea. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuweka neno la Mungu, si kutembea tu nalo kwa simu, kuwa na Biblia kusema uko nalo, lakini ni vizuri kuweka hilo neno kwa akili yako. Na tunaona Yesu mara mingi akiwauliza wafuasi na pia wale ambao walikuwa wanafunza, akiuliza kwani, ama akiwaambia imeandikwa. Wakati ambapo alikuwa anajaribiwa na shetani, alijibu, alipokuwa akimjibu alikuwa anasema imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Wakati mwingine utasikia akiwauliza watu, kwani hamjasoma? Ukisoma kitabu cha Luka 24, pale ambapo aliweza kushikamana na wafuasi ambao walikuwa wanaenda kule Emmaus, aliwapata kuwa wana mataabiko kwenye nyoyo zao. Akawauliza swali, mbona nyuso zenu zimeinama? Na kisha akamwambia, akamuuliza, kwani wewe hujajua kile ambacho kimetendeka? Akawaangalia akauliza, nyinyi ambao mna nyoyo migumu ya kuamini. Na kisha tunaambia hapo aliendelea kuambia ama kuwasomea neno kutoka kwa kichwa chake, ama kuambia maneno yote kumhusu yeye mwenyewe kutoka kitabu cha Old Testament, neno la kale, kuonyesha ama kutuonyesha kwamba alikuwa ameweka neno kwa akili yake. Ukisoma wimbo wa Maria katika Luka 1, mlango wa kwanza, kutoka 46 hadi 50 hapo, kila laini, kila neno ambalo Maria anasema kwa huo wimbo wake ametoa kutoka kwa Biblia. Si maneno tu anasema, but ukiangalia vizuri yote ameyatoa kutoka Genesis up to kitabu cha Zaburi, kuonyesha kwamba alikuwa ameweka neno la Mungu kwa akili yake. Alikuwa ametafakari neno la Mungu vizuri likaweza kumuingia. Now, jambo lingine ambalo tunaambiwa na tunalisoma kutoka mstari wa 100 ni kushika. Na wapita wazee kwa busara yangu, kwa sababu nazishika kanuni zako. Tunaambiwa tu si kuweka kwa kichwa tu, bali pia tunahitaji kushika neno la Mungu. Kushika ni kufuata neno la Mungu, ni kutimiza neno la Mungu. Yesu mwenyewe anasema, wale ambao wananipenda ni wale ambao wanafuata, wale ambao wanashika, wale ambao wanatimiza maneno yangu. Na pia pale ambapo anapowatuma wafuasi wake waende wakahubiri neno kule nje, hawaambii tu wakahubiri, bali pia anawaambia Muwafunze kufuata maadili yangu, muwafunze kufuata maneno yangu, muwafunze kufuata kanuni zangu. Neno langu ni lazima muwafunze kufuata. Na shida ambayo tuko nayo siku hizi ni kwamba wale ambao wanafanya mambo mengi kule nje, wale ambao wako na missions, wako na mambo mengi kule nje ya kimungu, unapata mara mingi hawajashika neno la Mungu vizuri, hawafuati neno la Mungu vizuri. Na wale wengine ambao wamezishika neno la Mungu, wameshika, wamependa neno la Mungu, wamelisoma kwa undani, wameliweka kwa akili zao, shida ni kwamba hawalifuati, hawatoki nje kutimiza. Na kwa hivyo kama wafuasi wa kweli wa Mungu tunaitwa tusishike tu, tusilipende tu, tusilisome tu, tusilitafakari tu peke yake, bali tuende kule nje tukatende neno hili. Kitabu cha Yakobo anatuambia tusiwe tu watu wa kusikiza neno, bali tuwe watu pia wa kutenda na kukamilisha vile ambavyo neno linasema. Jambo la tatu ambalo tutaangalia ni kujiuliza, je, Mungu anafanya nini ama anatufanyia nini kupitia neno lake? Ni yapi anatimiza kwetu kupitia neno lake? Na la kwanza tunaona ni kwamba anatufunza. Ukisoma mstari wa 102, sikukiuka maagizo yako, maana wewe mwenyewe ulinifundisha. Wakati ambapo unasoma neno la Mungu, Mungu anakuwa mwalimu wako, anakufundisha neno lake. Jambo lingine ambalo anatufanyia ni kwamba anatupa hekima. 98, amri yako imo nami daima, yanipa hekima kuliko maadui zangu. Kwa hivyo ule wakati ambao unasoma neno la Mungu unapata hekima. Kwa Kiebrania tunasema hokma. Na jambo lingine ambalo anafanya ni kwamba anatupa ama anatufanya tukiweze kuelewa neno lake kwa undani. Soma 99. Ninaelewa kuliko wangu wote. Unaposoma neno la Mungu unaweza kulielewa vizuri. Na nafurahia wale baba zetu za imani, wale ambao tunawataja kina Martin Luther, wale ambao walitafsiri hili neno kutoka lugha ambazo hazikuwa zinaeleweka hadi lugha ambazo tunaelewa. Mmoja wao akuwa William Tyndale, ambaye alitafsiri hili neno kutoka lugha ya Kiebrania na Greek hadi Kiingereza. Kuna siku moja alisimama mbele ya popo na akasema, siku moja nitamfanya kijana ambaye analisha kule akaweze kuelewa neno la Mungu kukuliko wewe. Kwa sababu neno la Mungu linaeleweka. Unajua kuna wakati ambao Wakristo hawangeweza kuelewa neno la Mungu. Kulikuwa na mambo mengi yalikuwa yamewekwa, traditions ambazo zilikuwa zinazuilia watu kulisoma neno la Mungu, kulielewa, kujisomea. Lakini kuna watu ambao walikuwa wamejitolea na kusema kwamba siku moja hili neno litaweza kusomwa na kila mtu na litaweza kueleweka. Kwa hivyo 59 tunaelewa, tunaambiwa kwamba Mungu anatuwezesha kuelewa neno lake. Ninaelewa neno lako kuliko walimu wangu. Ukisoma mstari wa 100, na wapita wazee kwa busara yangu kwa sababu nazishika. Anatufanya kuelewa na kushika neno lake.
Na hapa tunaambiwa kwamba hekima ya Mungu haiji kwa miaka. Haijalishi ni miaka ngapi umeishi ili upate hekima. Unaweza kuwa umepata hekima mingi ya duniani, unaweza kuwa kwamba umeelewa mengi ya duniani, lakini wakati ule ambao unasoma neno la Mungu anakuwezesha kulielewa. Hauhitaji kuwa umesoma zaidi ati uwe na degree ama cheti cha theolojia, ati wewe ni profesa ili uweze kulishika hili neno, kwani Mungu anafanya hadi watoto wadogo kulishika neno lake. Ukisoma kitabu cha Zaburi 8, anasema neno langu nimeliweka katika ulimi na midomo ya watoto wachanga. Kuna huyu mwandishi ambaye aliandika Safari ya Msafiri ama The Pilgrim's Progress. Kwa Kikuyu nasikia wakiita Rugendo rwa Mugendi. Huyu mwandishi hakuwa na masomo ya hali ya juu, lakini aliweza kuandika kitabu ambacho after Biblia, hicho ni kitabu kile ambacho kimesomwa zaidi, kitabu ambacho kina wingi wa neno la Mungu. Kulikuwa na wengi ambao walikuwa wamesoma kumliko, lakini alikuwa ameelewa neno la Mungu kwa undani. Kuna mhubiri mmoja wa Baptist ambaye alikuwa amependwa sana, alikuwa anaitwa Charles Spurgeon. Alikuwa anasema John Bunyan alikuwa ameelewa neno la Mungu kwa undani, ati ungemdunga tu hivi damu yake ingetoka Biblia. Lakini tu ni kuonyesha kwamba alikuwa ameelewa neno la Mungu kwa undani. Mwingine kwa jina John Owen alikuwa mwanatheolojia ameheshimika, lakini siku moja alipokuwa anaenda kuhudhuria mkutano ambao John Bunyan alikuwa anaenda kuhubiri, kuna mtu mmoja ambaye alimwambia, siamini kwamba unaenda kusikiza huyo jamaa akihubiri. Ni jamaa asiye na masomo, ni jamaa asiye na cheo. Lakini alimjibu na kumwambia, kama ningeweza tu kuhubiri tu mahubiri ama sermon moja kama vile ambavyo John Bunyan anahubiri, naweza peana hekima yangu yote, kama tu naweza kuhubiri kama yeye. Nakumbuka huyu ni mtu ambaye hakuwa na wingi wa masomo, lakini alikuwa na wingi wa neno kwa sababu Mungu alikuwa amemfanya aweze kuelewa neno lake kwa undani. Jambo lingine tunaona ni kwamba kile ambacho Mungu anafanya kupitia neno lake ni kwamba anatufanya tukiweza kupitia kwa njia za holiness. Inapotea kwa Kiswahili. Kwa njia za utakatifu. Anatufanya tuwe watu wa kuchukia dhambi. Kutoka 101, najizuia nisifuate njia mbaya, nipate kuzingatia neno lako. Si kukiuka maagizo yako, maana wewe mwenyewe ulinifundisha. 104 anasema, kwa kanuni zako napata hekima, kwa hiyo nachukia kila mwenendo mbaya. Kwa hivyo anatuwezesha kuishi maisha makamilifu. Anatuwezesha kuishi maisha ya kiroho na maisha masafi. Na jambo lingine tunaona anafanya ama anatufanyia kupitia neno lako ni kwamba anatupa furaha. Maneno yako ni matamu sana kwangu. Kitu kitamu kinakupa furaha, kinafanya moyo wako urukaruke, na kitu ambacho kinakupa furaha kinakupa pia amani. Na haya ni mambo ambayo Mungu anatupa kwa kupitia neno lake. Kwa hivyo ni vizuri atujue kwa njia ambazo Mungu anatuzungumzia nazo, ambazo ni sheria, amri, maamuzi, kanuni, neno, maagizo. Na ni vizuri tujue ni nini tunafaa kufanya kupitia hili neno la Mungu ambalo amelizungumzia kwa njia ambazo tunaweza kuelewa. Na jambo la tatu, ni vizuri tuelewe ni mambo yepi Mungu anatufanyia kupitia neno lake. Na tumeona kwamba pale tunapewa maagizo, tunapata hekima, tunapata furaha, tunapata mambo mengi. Na naomba kwamba tukisoma neno hili la Mungu tutaweza kuyajua mengi ambayo tunahitaji kufanya, mengi ambayo Mungu anatufanyia kupitia neno lake. Ili tukisimama na kusema neno la Mungu ni mwongozo wangu, tukiweza kusema neno la Mungu ni taa letu, ni mwangaza katika njia zetu, tunajua tunamaanisha nini kwa haya maneno. Tuweze kuomba. Mfalme, tunaliinua na kulishukuru jina lako kwa neno lako ambalo kila wakati linatufunza mambo mapya, linatuinua kiroho, linatuonyesha kwa njia ambazo unatuzungumzia, na njia hizi zinaonyesha upendo wako kwetu. Zidi kutufungua macho yetu na masikio yetu ili tukaweza kukusikia na kukuona zaidi, tukaweza kuzidi kukupenda zaidi, kukuheshimu zaidi na kukutumikia zaidi. Mfalme, mimi nakuomba, wacha wale ambao wote wamesikia hili neno wasilishike tu, bali wakaweze kwenda kule nje na kulitumikia, kulifuata na pia kufunza wengine. Na kama kuna wale ambao bado hawajakujua, na kuomba wacha hili neno likaweze kwenda kuwafinya nyoyo zao na kujua kwamba hawezi kuwa na furaha kamili, hawezi kuwa na ujuzi kamili, hawezi kuwa na hekima kamili kama haumo ndani yao. Wacha Roho wako Mtakatifu akaweze kupandwa ndani yao na nyoyo za mawe zikaweze kung'olewa ndani yao ili ukaweze kuingia na kutawala. Na haya tumeomba tukamini katika jina lake Yesu Kristo. Amen. Mkaweze kuwa na wiki njema.